Yes, haleluya. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Tito Japhet Mwalongo. Na siku ya leo Mungu amenipatia neema ya kusogea mbele zako na kusema neno moja la baraka ambalo neno hili litakuwa msaada kwenye maisha yako. Na wakati naendelea kutafakari kwa habari ya kile ambacho kinakuwa kizuizi kwenye maisha yetu, nikaja kuona asilimia kubwa vizuizi vimekuwa ni vingi, lakini tukaanza kutafakari kwa habari ya kizuizi cha jiwe. Nikaja kuona kwamba jiwe linaweza kuwa ni kizuizi kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu awaye yote. Kwa sababu Biblia inaniambia kwa habari ya mtu mmoja ambaye anaitwa Danieli. Biblia inasema ya kwamba huyu Danieli alikuwa ni mtu ambaye akimuomba Mungu, lakini kuna watu wakatunga sheria na taratibu zao, lengo Danieli ashindwe kumuomba Mungu. Lakini saa ilipofika walipotunga ile sheria yao, wakamuona Danieli akimuomba Mungu katika zile siku ambazo walikubaliana asitokee mtu yoyote atakayemuomba Mungu. Ndipo watu wakaenda wakakusanyika kwa mfalme, wakamuuliza mfalme, ulizungumza kwa habari ya mtu yoyote na makubaliano yalikuwa hivyo, asiombe kwa Mungu wa aina yeyote ile ndani ya siku kadhaa. Mfalme akasema ni kweli, na mtu afanyapo hivyo lazima atatupwa kwenye tundu la simba. Sasa nini ninachotaka kuzungumza? Nataka kuzungumza kwa habari ya kitu kinaitwa jiwe au kizuizi. Biblia inaniambia wakamkamata Danieli wakamuweka kwenye tundu la simba, na pale nje kwenye mdomo wa lile tundu la simba wakaweka jiwe, wakaliviringisha jiwe wakaliweka. Mfalme akaja akagonga muhuri na mihuri mingine ikawepo pale. Kwa hiyo kama muhuri wa mfalme na mihuri ya wengine wakuu wengine. Biblia inasema muhuri ule ulikuwa unamaanisha ya kwamba neno hili lisibadilike. Neno gani? Neno ambalo ni jiwe lisije kutoka mahala pale ambapo limewekwa. Sasa angalia maisha ya watu wengi sana, mbele yao kumekuwa kuna mawe ambayo yamewekwa au kuna jiwe ambalo limewekwa, na mtu kutoa lile jiwe inakuwa ni ngumu. Manake jiwe limekuwa ni kizuizi. Biblia inazungumza kwa habari ya jiwe. Mtu mmoja anaitwa Lazaro. Ukienda kusoma kitabu kile cha Injili ya Yohana, unakuja kumuona mtu mmoja anaitwa Lazaro. Alikuwa amekufa siku 4, yuko kaburini, na kwenye mdomo wa lile kaburi walikuwa wameweka jiwe. Maanake lile jiwe lilikuwa ni kizuizi cha mtu huyu kutoka katika eneo lile alipo. Biblia inasema Yesu alipofika mahali pale, cha kwanza akauliza, mmemweka wapi? Wakasema, njoo huku Bwana. Lakini bado Yesu akawa anaswali, yuko wapi? Kwa sababu haonekani. Tunakuja kuona kwamba baadaye wakamwambia yupo kaburini. Akasema, toa jiwe, ondoeni jiwe. Jiwe lilipoondoka, Biblia inasema Yesu akapaza sauti yake akamwita akasema, Lazaro njoo huku. Sasa angalia, fuatilia kwa utaratibu. Jambo la kwanza, Yesu amefika hapo, anauliza mmemweka wapi? Manake kwa macho ya kawaida anashindwa kuonekana. Kwa nini? Kwa sababu kuna kizuizi ambacho ni jiwe. Baada hapo anasema yumo kaburini. Anasema toa hilo jiwe ili apate kutoka. Sasa wenda hata wewe watu hawakuoni kwa sababu upo kaburini, alafu pale nje ya hilo kaburi wameweka jiwe ya kwamba wamekusindilia usije kuonekana kabisa kwenye maisha yako. Ni nini ninachotaka niseme? Yesu alitoa sauti akasema ya kwamba toeni jiwe. Baada hapo akamwita Lazaro akasema, Lazaro njoo huku. Hata wewe najua una biashara yako tayari ishawekewa jiwe, iite biashara yako. Una ndoa yako tayari imewekewa jiwe, iite ndoa yako. Una mchumba lakini tayari amewekewa jiwe, mwite mchumba wako. Una watoto wako hawaelewi darasani, wamewekewa jiwe la kutokuelewa, ita watoto wako. Una vitu vingi sana ambavyo kwenye maisha yako havionekani. Kwa nini? Kwa sababu kuna jiwe ambalo ni kizuizi limewekwa hapo. Kumbuka hata kwa habari ya Yesu mwenyewe alipokuwa amefariki, mtu mmoja anaitwa Arimathaya Yusufu akaomba mwili ule kwa Pilato, akaenda kuweka kwenye kaburi jipya ambalo alikuwa amelichonga mwambani. Biblia inasema baada hapo akavilingisha jiwe akaliweka. Lakini kitu cha muhimu sana kuzingatia, Kuna watu wakaenda kumwambia Pilato kwamba Herode nadhani kumwambia kwamba kuna yule Yesu tunajua ni mjanja, alisema akiwaambia wanafunzi wake kwamba baada ya siku 3 atafufuka. Sasa ngoja tuende tukalilinde kaburi salama, sije akafufuka alafu udanganyifu wa mwisho ukawa ni mkuu kuliko ule wa mwanzo. Kwa hiyo tuende tukalilinde kaburi, tunaomba ruksa. Akasema ya kwamba askari mnao, nendeni mkalinde salama. Nini kimetokea? Walipotoka walitoka na mihuri, wakaenda kuligonga lile jiwe wakilinda. Maana yake ya muhuri kwamba neno hili lisibadilike au jiwe hili lisiondoke, lisiondolewe na mtu wa aina yeyote ile. Huenda maisha yako tayari yameshagongwa muhuri ya kwamba usivuke, usibarikiwe, usiinuliwe, usipate watoto. Huenda hali yako ambayo unapitia saizi tayari katika ulimwengu wa roho imeshagongwa muhuri. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, muhuri uliogongwa kwenye maisha yako lazima utoke katika jina la Yesu Kristo. Yesu alivunja mihuri yao akatoka kwenye lile kaburi. Hata wewe katika jina la Yesu, mihuri ya giza lazima ivunjwe na utoke katika giza katika jina la Yesu. Vivyo hivyo na kuombea mihuri yoyote ambayo imesimama kinyume kwenye maisha yako, imegongwa katika ulimwengu wa roho, hiyo mihuri itatoka kwa sababu Yesu alivunja mihuri yao yote. Na kutangazia neema ya Yesu Kristo ya kuondoa mihuri yao na jiwe lililowekwa mbele yako lazima itoke katika jina la Yesu. Tunaona hawa watu wa kadhaa ambao alikuwepo Mariamu Magdalena na Mariamu yule mwingine wa pili. Biblia inasema ya kwamba wakati wanaenda kwa ajili ya kumpaka manukato, wakawa wakihojiana njiani, ni nani ana uwezo wa kutuvilingishia lile jiwe? Ni nani atatuvilingishia lile jiwe? Kwa sababu lile jiwe ni kubwa sana. Biblia inasema ya kwamba wakati wanaendelea kujadili hivyo, wakatupa macho yao mbele, wakaona jiwe halipo kwenye mlango wa kaburi. Vivyo hivyo hata wewe kuanzia sasa ukiamini, hilo jiwe litakuwepo kwenye mlango wa kaburi, kwenye mlango wa biashara, kwenye mlango wa ndoa, kwenye mlango wa afya, kwenye mlango wa uchumi, kwenye mlango wa wateja wako, hilo jiwe linaondoka katika jina la Yesu. Ni nani atakayeshuka kuliondoa? Ni malaika aliondoa lile jiwe kipindi cha Yesu Kristo, ndio atakayeshuka kuondoa hilo jiwe ambalo limezuia kwenye huo mlango wa biashara yako, ndoa yako, watoto wako, afya yako. Katika jina la Yesu, neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Ni rafiki yenu Mchungaji Tito Japhet Mwalongo. Tunapatikana katika uwanja wa Azam Complex, tuko hapa opposite hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo karibu sana, na namba zetu ni 0622848457, 0622848457. Lakini kama una namba ya Voda, tunaendelea na ujenzi hapa, unaweza ukasupport kile ambacho Mungu amekubariki kwa namba hii 0744087855, 0744087855. Mungu akubariki popote ulipo. Ni rafiki yenu Mchungaji Tito Japhet Mwalongo, nawapenda. Bye bye bye. Amen.